Ndiyo, kama bado hujasubscribe basi wewe utakuwa unakosa vitu vingi na unafeli vitu vingi sana ndani ya maisha yako yote, na naamini unaweza ukajutia maisha yako yote. Kwa nini nakwambia hivyo? Kusubscribe kwenye channel hii ya Ramani Huru unafanya kupata vitu vizuri kama hivi hapa. Unaweza usikifanye wewe, lakini atakifanya ndugu, jamaa, rafiki, jirani, anaweza akafanya kupitia wewe. Unaweza kumwambia bwana, kuna ramani mahali nimeiona, wewe una uwezo wa kujenga hii hapa ramani, nimeipenda sana, pengine inaweza ikakufaa wewe. Kwa hiyo karibu sana kwenye channel hii, na cha kufanya wewe ni kusubscribe kwenye hicho kibatani chekundu ambacho utakiona kwenye page yetu hii au channel yetu hii ya Ramani Huru. Na jukumu letu ni kukukumbusha, kwa hiyo hatuchoki, tutazidi kukuhimiza na kukukumbusha sana sana zaidi na zaidi na zaidi ili uendelee kupata vitu vizuri kama hivi. Jengo hili hapa tumekuletea leo la vyumba vitatu tena, jengo la kisasa na lina muonekano mzuri mzuri kuwahi kutokea. Jengo la kisasa kabisa, lina master bedroom moja ambayo unaiona hapa kubwa kabisa, inatosha kabisa. Pia lina public toilet na lina single mbili na lina jiko na lina sehemu ya chakula, pia lina sebule. Mtaniwia radhi kwa sauti yangu hii leo, sauti imekaa fulani hivi. Kwa hiyo lakini tutaendelea kupambana. Jengo hili hapa lina ujumla ya square mita 132.3, kwa maana kwamba hii 12.6 kwa 10.5 ukizidisha unapata 132.3. Hizo ni square mita za hili jengo. Kwa hiyo kwa hizi square mita lina uwezo kukaa kwenye kiwanja kidogo mno. Ukiwa na kiwanja cha kuanzia square mita 18 kwa 20, 15 kwa ngapi, yani eneo lolote inakaa kwa kufuata zile sheria zetu za mipango miji. Kwa ambao mnahitaji kibali cha ujenzi, mnaelewa sheria za mipango miji zinakuwa vipi. Kwa hiyo karibu sana kwenye channel hii ya Ramani Huru. Na bati zake kama unavyoziona hapa zilivyokaa vizuri kabisa, muonekano wake ni wa kisasa kama unavyoona hapa, ni wa kisasa kabisa. Pia lina sehemu mbili za kuingilia, kwa maana kwamba lina front porch, pia lina kitchen porch, kwa maana kwamba kuna watu wanaweza kaingia kupitia jiko na kuna muda wanaweza kaingia kupitia huku sebuleni. Jengo la kisasa kama ambavyo nakwambia na kuhimiza muda wote kukwambia jengo la kisasa na la kisasa kweli. Hili jengo lina uwezo wa kutumia tofali za broko 2000, zinaweza zikatumika tofali za broko 2000, zinaweza zikatumika tofali za broko hizo 2000. Pia kwa ambao utahitaji kutumia tofali za kuchoma ambazo zinaweza zikatumika kwenye jengo ni tofali za kuchoma 6000 peke yake. Lakini hapa jamani, nazidi kuwakumbusha, ninapokuambia tofali 6000 za kuchoma, sio kwamba na kupigia hesabu mpaka tofali za block nini, tofali za msingi ambazo zinaweza kutumika kwenye msingi. Hapana, tofali za msingi zinategemeana na eneo lako limekaa vipi, jiografia yake iko vipi, udongo una hali gani, uko vipi. Kwa hiyo ina depend na hali hiyo ambayo itakuwepo kwenye kiwanja chako, na msingi ndio utakao kudetermine. Baada ya kuona eneo lako ndio itaweza kukuambia kwamba hapa inatakiwa msingi kiasi fulani. Baada ya kujua msingi utakaotumika kwenye eneo lako, baada ya hapo ndio unaweza kujua tofali zinaweza zikatumika. Kwa hiyo tunapenda sana kuwashauri wateja wetu, ni vizuri zaidi ukishanunua ramani kutoka kwetu, baada ya hapo unaweza kwenda kuongea na fundi wako, bwana, ramani ni hii hapa. Fundi anaweza kukuambia kwenye eneo lako hapa utahitaji msingi, kwa msingi ambao uko kwenye ramani hapa unaweza ukahitaji tofali kiasi fulani. Kwa hiyo tunashauri sana pia muamini mafundi ambao mnawatumia kwenye eneo lako husika. Ni vizuri zaidi kutumia mafundi ambao wako kwenye eneo lako, sio kwamba fundi umsafirishe kutoka kwetu huku. Sisi tunapatikana mkoa wa Mpanda huku, mkoa wa Katavi Mpanda tunapatikana huku. Kwa hiyo ukimsafirisha fundi kumleta wewe huko na unapatikana huko Tanga, unapatikana Lindi, wapi huko, inakuwa ni changamoto kwa kuwa maeneo yanakuwa hayafahamu vizuri. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukatafuta mtu ambaye yuko karibu. Pia inaweza kutumia tofali nini, mbao zinaweza zikatumika, mbao 120 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo, mbao 120, kwa kuwa hili jengo lina engo picha 45 kwenda juu, ni mbao tu 120 zinaweza zikatumika. Kwa hiyo karibu sana kwenye channel hii uendelee kufurahia vitu vizuri kama hivi hapa. Endelea kufurahia picha za jengo hili kama unavyoziona hapa. Ni picha nzuri. Na pia kwa ambao utahitaji ramani ni vizuri zaidi uka screenshot. Baada hapo ukishaiona una screenshot. Baada hapo unatafuta kwa WhatsApp namba, kwa namba ambazo zitakuwepo kwenye ramani husika ambayo utakuwa umeiona. Unaweza kutafuta kupitia hiyo namba. Baada hapo utaituma, baada hapo tutakupa maelekezo namna gani ramani inafanyika, kwa phase ngapi, inafanyika ndani ya muda gani. Lakini kwa ramani kama hii hapa ambayo tayari tunayo sisi, kwa kuwa sisi ndio wamiliki halali wa hii ramani, ukitutafuta almost hii ramani inaweza kukamilika almost ndani ya masaa mawili pekee, inaweza kukamilika kwa kila kitu kabisa, na tukakutumia ramani yako.
Baada ya hapo ukiwa tayari umeshafanya malipo, tutakutumia ramani yako baada ya kukamilika. Kwa hiyo kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii, basi jilaumu wewe na simu yako. Sijajua matumizi ya simu yako itakuwa ni yapi, lakini unaweza ukawa umesubscribe kwenye channel nzuri kama hizi hapa na umetufollow kwenye page nyingine ambazo zinapatikana YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, huko pote tunapatikana. Unakuwa unajipatia vitu vizuri kama hivi hapo. Kama utakuwa tayari umefanya hicho kitu, basi tunakushukuru sana na asante sana kwa kusubscribe kwenye channel yetu. Na pia comment tunasoma, na ukicomment hakikisha una comment. Baada ya hapo unatafuta kwa WhatsApp, lakini kwa comment inakuwa inapendeza zaidi. Ukisha comment na umeshare video ni vizuri zaidi, inapendeza na inavutia. Kwa hiyo karibu sana. Na kama kuna marekebisho utatamani tukufanyia kwenye ramani yako ambayo tayari umeiona, unaweza kutuambia baada ya kuscreenshot na kututumia. Unaweza kutuambia bana, mimi nahitaji hiki hapa kifanyike hiki, kifanyike hivi, kifanyike hiki na hiki, kifanyike hivi hivi na hivi. Inapendeza pia kusikiliza ushauri wa mteja ambao anahitaji na kufanya kazi mteja anahitaji. Kwa hiyo karibu sana na asanteni kwa kunisikiliza kupitia hii video, na imani mmejifunza.